Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia tumekuwa na safari, nafikiri ndani tumekuwa na wiki 2 nje. So naweza sema kuwa napongeza vijana, maana haikuwa kazi rahisi, imekuwa kazi ngumu. Kutoka mwanzo Mwanza, safari ya kuelekea Dodoma, kucheza mchezo wetu wa kwanza, toka Dodoma kuelekea Mbeya, Mbeya then come back tena tunakuja mpaka Dar es Salaam. So imekuwa safari ndefu ile, mimi nitapongeza vijana manake nimekuwa na kikosi kipana ambapo nimekuwa nikibadilisha na naweza sema kuwa kwa asilimia wamejaribu kunionyesha kitu, manake ukicheza mechi ni ligi sasa hivi, ukiangalia kila timu nyumbani inakuwa ngumu. So mimi naweza sema kuwa napongeza vijana kwa hiyo pointi moja, na nafikiri mwendelezo sasa tumerudi nyumbani. Leo tuko kwa uwanja wa mazoezi, manake niliwaambia, niliwapa muda kidogo wapumzike ili tuweze kuja uwanjani tufanye tutoe uchovu. Though hakuna kitu kikubwa ambacho tutafanya ni ile kutoa uchovu na kuweza kuangalia ile knock kidogo kidogo za wachezaji wawili watatu ziko vipi. Though ni mmoja tu ambao tutamkosa, ambao tulimkosa, ambao alipata majeraha mechi ya Mtibwa, huyo nafikiri tutamkosa bado, Brian Eshianda, lakini the rest of the team players wote wako sawa, ready for selection ya kesho.
Kinachotupa advantage kwanza ni uwanja wa nyumbani, mashabiki wetu wanavyokuja kutushabikia inatupa motisha sana. Wachezaji ni kuendelea kujitia morali, maanake kila mchezaji anaona matokeo ni mabovu, so tunazidi kujitia morali ili tuweze tukapata matokeo mazuri.